Mheshimiwa sana Baba Askofu Stefano Lameck Musomba wa jimbo letu pendwa la Bagamoyo, Mheshimiwa Padre Eliaona Limo, wapendwa na waheshimiwa mapadre, kaka zetu mliopo hapa, wapendwa masista wa Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, provinsi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Afrika Mashariki, wapendwa waamini wa Karmeli walei, wapendwa waamini wa Karmeli wanakwaya, baba zetu wa WATA na wote mliojumuika nasi wakati huu. Namuona pia sista dada wadogo. Wapendwa wote mliopo nasi katika tukio hili la kikanisa, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu kututia moyo, kututia nguvu na kusali pamoja nasi. Katika muktadha wa furaha wa mwaka wa jubilei ya kanisa kiulimwengu na mwaka mtakatifu wa pekee wa familia yetu ya kitawa inayoadhimisha miaka 100 ya kuanzishwa kwake na kutangazwa mtakatifu msimamizi wake Teresia wa Mtoto Yesu na wa Uso Mtakatifu, ambaye pia ni msimamizi wa provinsi hii, ninayo furaha kuwasalimu na kuwashukuru kwa kuwa hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa pili wa provinsi yetu. Kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, tayari tumeanza hatua muhimu ya ufunguzi wa mkutano huu, ambapo tumeweza kuingia katika muungano na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na kati yetu. Sasa nawakaribisha katika ukumbi huu wa mkutano ili kuanza rasmi kazi za tukio hili la neema na la kisinodi katika eneo hili la shirika linalomwilisha karama ya shirika na kuhudumia taifa la Mungu katika mazingira ya bara la Afrika. Napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa uwepo wa Mhashamu Baba Askofu Musomba aliyeongoza ufunguzi huu kwa adhimisho la misa takatifu. Asante sana Baba kwa kukubali mwaliko na kuacha majukumu mengine ili kuja hapa kama mchungaji kati yetu na kiongozi wa kanisa letu mahalia. Tunaamini kwa sala zako na baraka zako za kibaba na za kiaskofu, zaidi ya kutudhihirishia upendo wako wa kibaba, zinatufanya tujisikie kuadhimisha mkutano huu kama tukio la kikanisa, kanisa mahalia na kanisa la ulimwengu, tukiwa kama shirika la kimisionari na la kipapa. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Padre David Eliaona kwa kukubali kwa mara nyingine tena kuwa mwezeshaji wa mkutano mkuu wa provinsi yetu, kuanzia kwenye safari ya maandalizi ya awali ulioifanya na wanaprovinsi wote katika ngazi za kanda. Kwa kuzingatia uwepo wako wenye kutia moyo na kazi yako nzuri ulioifanya katika adhimisho la mkutano wetu wa kwanza mara baada ya kuzaliwa kwa provinsi hii, kualikwa na kukubali kwako kuja kwa mara ya pili kunatudhihirishia hitaji la mwendelezo wa safari ya makuzi na ukomavu wa provinsi yetu changa katika shirika. Pia ninamshukuru sana Padre Michael Mile, misionari wa Konsolata, kwa kuongoza vizuri siku tatu za maandalizi ya kiroho ya wajumbe wa mkutano huu kwa kutoa mafundisho na tafakari ya kina juu ya mitazamo ya kiroho, ya kindugu na ya kikarama, hasa katika uchaguzi wa viongozi wapya wa kuiongoza provinsi yetu, na dhana nzima ya kwamba sisi sote tujitambue kama viongozi katika nafasi na ngazi mbalimbali za utumishi. Mafundisho yake yaendelee kuwa mwanga katika kufanya maamuzi sahihi na ya kijasiri katika mkutano huu. Napenda pia kumshukuru dada yangu Sister Maria Nerina Di Simone, mshauri mkuu, kwa kuwa hapa pamoja nami kama kielelezo na dhihirisho la umoja na mshikamano wa familia yetu ya kitawa kiulimwengu. Natoa shukrani zangu za pekee Kwa Sister Maria Lucia Paulo Diwi, mkuu wa province, pamoja na masista waliounda halmashauri yako kwa kujitoa kwa moyo ili kuwahudumia masista walelewa na kanisa kwa ujumla kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wenu, mkijikita katika kutekeleza maazimio ya mkutano mkuu wa kwanza wa province hii kama yalivyoainishwa katika mpango wa kikarama wa province mkishirikiana na uongozi mkuu wa shirika. Asanteni sana. Shukrani za dhati kwenu nyote dada zangu mlioko hapa na wote waliobaki katika jumuiya zetu, walelewa mlioko hapa na wengine wote mlioko kwenye jumuiya zingine, kwa ushirikiano wa kindugu na utayari wa kimisionari mnaouonesha katika kuendelea kujitoa ili kuendeleza shirika katika sehemu mbalimbali za dunia. Asanteni sana. Masista wapendwa, maisha ya kitawa katika Afrika yetu Mashariki ya sasa ni sehemu muhtasari wa matamanio makubwa na matarajio ya safari mpya ya wanaprovinsi wote. Juu ya maisha ya jumuiya, tunatamani na kuazimia kuakisi upendo wa Kristo kati yetu kwanza, unaochochea tunu za kuishi kindugu kama vile na hatimaye kuwa chombo cha amani na faraja, kuwa wajasiri na waaminifu, kuwa na uwiano wa kufanya maamuzi bila upendeleo, kukua katika subira, unyenyekevu na mshikamano katika kutumia vipaji vyetu. Kwa upande wa changamoto, tumesema bado tunahitaji kukua katika uratibishaji mzuri na unaoeleweka kwa wote katika jumuiya, kusikilizana vizuri na kuwa na weledi wa kutatua migongano, kuwa tayari kupokea mawazo na mitazamo ya wengine bila kukatishana tamaa. Katika nyanja ya kimisionari, kama mashuhuda wa matumaini, tunasema karama yetu inatusaidia kutimiza utume wetu kiaminifu katika nyakati za sasa kwa kutupatia dira ya kutuongoza kuishi maisha ya utawa na utume wa kanisa kwa kuishi upendo kwa Mungu na jirani, kuwa na uwiano kati ya utume na sala ili kuishi maisha ya ushuhuda na kubaki katika lengo la waanzilishi la kumpenda Yesu na kumfanya apendwe kwa utakatifu wa maisha. Kutokana na utandawazi, nyakati hizi kuna changamoto nyingi za kimalezi katika familia. Hivyo wakati mwingine katika tume zetu hatujakidhi vigezo vya kujali ulinzi wa mtoto kutokana na ugumu wa malezi katika familia zao. Hivyo tunasema tuendelee kama province kutafuta mbinu mbadala kutimiza wajibu huu wa kuleta matumaini kwa wanaoteseka, hasa watoto. Wakati mwingine kumekuwa na mahusiano hasi, kukosa uaminifu, kuendeleza utamaduni wa mimi kwanza, upungufu wa maarifa na nidhamu katika matumizi ya teknolojia au kuvutwa na malimwengu. Katika tafakari na namna ya kufuata nyayo za waanzilishi katika karne mpya ya shirika, tukianzia katika malezi, tunasema upo ushawishi mkubwa wa mitandao ya kijamii na utandawazi. Mtazamo hasi kuhusu maisha ya kitawa kutoka kwa jamii na familia unaathiri ufanyaji wa maamuzi sahihi juu ya wito. Tukinukuu mafundisho na tafakari juu ya mafundisho ya hayati Baba Mtakatifu Francis sambamba na karama yetu, bado tunajisikia kuitwa kujikita katika pembezoni za maisha ya watu kama wamisionari ili kukarabati ubinadamu uliojeruhiwa. Kwanza kabisa tunatambua kwamba pembezoni mwa maisha ni mahali ambapo kuna mateso, kuna damu inamwagika, kuna upofu unaotamani kuona, kuna wafungwa wa mabwana wengi wabaya. Ni mahali ambapo wanaishi wote walio maskini kimwili, na kiroho, mahali ambapo anaishi yule ambaye anaonekana kuwa mbali zaidi, asiyejali zaidi, pale ambapo hakuna Mungu. Hizi zote ni pembezoni ambazo zinahitaji mwanga wa Injili. Swala la pembezoni mwa maisha katika hali na kanisa la leo ni dhana inayozungumzwa mara zote, ambapo linaongelewa jambo la uinjilishaji au la uwepo wa Wakristo katika dunia hii, kwa sababu linaeleza mipaka ya mbali kabisa, kule ambako pengine waamini wasingependa kwenda au kufika. Kiuhalisia, neno hili linaloendana na dhana ya uinjilishaji tayari tunalikuta katika maandiko matakatifu na katika matamanio makubwa ya kimisionari ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kwa muundo mwingine anaposema visiwa vya mbali, miisho ya mbali ya dunia, kule ambako wanakula wadhambi, kule ambako wanaishi wasioamini, pale ambapo kuna mateso ya kimwili, ya kisaikolojia na ya kiroho. Hizi zote ni changamoto zinazostahili tafakari makini kwa mwanga wa Injili, mafundisho ya kanisa na ya karama yetu katika mkutano huu, ili kama mahujaji wa matumaini pamoja na taifa zima la Mungu tuwe chachu ya utakatifu katika ulimwengu wetu wa leo, ambao ndio lengo kuu la wito wetu msingi. Ni changamoto zinazohitaji uthabiti katika maisha ya kiroho, malezi imara na uongozi bora, uratibu mzuri wa rasilimali watu na rasilimali za kiuchumi. Masista wapendwa, mkutano mkuu kama huu ni chombo cha tafakari makini, mazungumzano wazi na ya kina, upembuzi yakinifu na maamuzi ya kijumuiya chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, ili kuendelea kuistawisha karama ya shirika barani Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kumpenda Yesu na kumfanya ajulikane na apendwe kwa kukarabati binadamu uliojeruhiwa. Hati ya mwisho ya sinodi ya maaskofu juu ya sinodi inasema kwamba maisha ya kuwekwa wakfu yanaitwa kutoa changamoto kwa kanisa na jamii kwa sauti yake ya kinabii. Katika uzoefu wao wa karne nyingi, familia za kitawa zimeunda mazoea yaliyothibitishwa ya maisha ya kisinodi na upembuzi wa kijumuiya, kujifunza kuoanisha karama za mtu binafsi na utume wa pamoja. Na kwa mara nyingine tena, sinodi hiyo ya maaskofu inatupatia mbinu, nayo ni ile ya mazungumzo katika Roho, ambapo kuna nafasi ya kumsikiliza kwa kina Roho ambaye anazungumza nasi binafsi na kijumuiya, ambapo kuna kumsikiliza kwa bidii kila mmoja na kuthamini mchango wake katika upembuzi wa kijumuiya ambao ni jumuishi na shirikishi, hadi tufikie maamuzi unganishi ambayo yataunda usisi na sio umimi tena wa provinsi yetu ya Afrika Mashariki. Kwa mitazamo na mifano hii ya maisha, mafundisho ya kanisa na ya waanzilishi, nasi pia katika mkutano huu wa pili wa province kama chombo cha kisinodi tujiruhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu katika yote na nyakati zote tutakazokuwepo. Nami nakabidhi kazi zote za mkutano huu kwa mama na dada yetu wa Mlima Karmeli, Maria Mtakatifu, kwa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu msimamizi wetu, kwa mwenye heri Mama Crucifisa na Padre Lorenzo waanzilishi wetu, kwa Mtakatifu Monica tunayemkumbuka leo, pamoja na Mtakatifu Agostino mwanaye, na kwa heshima kuu tunaye Baba Askofu ambaye ni Agostiniani. Naona tuna dira ya Kiagostiniani kwenye mkutano huu. Ili kwa maombezi yao na uwepo wao wa kiroho tupate ufanisi wa mkutano huu na matokeo yake yalete matumaini kwa kila mtawa, Kila mlelewa na taifa zima la Mungu linalowakilishwa hapa na waamini walei, na kwa namna pekee walei wote wanaoshiriki karama yetu na kushirikiana nasi katika tume mbalimbali. Nawatakia nyote mang'amuzi mazuri yenye kuleta hamasa na matumaini yanayobadilisha na yenye kubadilisha. Na sasa nimkaribishe katibu aweze kuhakiki uwepo wa wajumbe wote wa mkutano huu ili niweze kutangaza rasmi kufunguliwa kwa mkutano. Sheria na wale wa kualikwa. Kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la kanisa, natangaza kufunguliwa rasmi kwa mkutano wa pili wa province ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Afrika Mashariki. Nawatakia wote kazi njema na wengine wote muendelee kutuombea.